Iyo bana
Nazo. Lakini pia nizidi kukushukuru mbunge wetu. Nakumbuka mwaka juzi tulikuwa na kazi hapa ya uchangiaji wa madawati, lakini haukutuacha mbali, tulikuwa na wewe bega kwa bega, tulipata madawati yako, walipokea wananchi wa kijiji cha Ruhala. Tunakushukuru sana mbunge wetu, asanteni, asanteni. Lakini sitarudi nyuma tena kwa sababu ya maji. Maji tumepata, ingawaje kuna changamoto, lakini maji tunayo, tunatumia. Lakini pia niseme tu moja kwa moja kabisa, katika kijiji chetu au shule yetu hii ina vyumba, ina madarasa mawili ambayo hayajapauliwa, yamejengwa kwa nguvu kazi ya wananchi. Kwa hiyo sasa, Mheshimiwa Mbunge, moja kwa moja niseme kabla sijafungua mkutano, yaani hiyo ni kazi yako baba, tunakuomba hayo madarasa uyapaue baba mheshimiwa, tunaomba sana. Lakini pia
Kisima kabambe kimeonekana kwenye vile visima ambavyo nilikuja majuzi nikakulilia mbunge, ukasema unanipa kisima cha maji. Tumetoboa maji pale Kakumbi na tumepata kisima ambacho hatujawahi kupata kisima chenye uwezo kama huo kwenye wilaya hii. Kina uwezo wa kuzalisha maji lita 60,000 kwa saa, na hiyo ni fedha ambayo wewe mbunge umeitafuta, na nilikuja kwako nyumbani nikapikiwa na chai na shemeji yangu, nikanywa, tukakaa, nikakueleza changamoto iliyopo. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, nikwambie kwenye kata hii, kwenye eneo la maji, ukipeleka hata Mpakali, japo tunahitaji haya maji tuyapeleke huko, lakini Mpakali tumeshatoboa kisima na bado kisima hicho kinatoa maji, na tena sio kimoja, kwa sababu hata pale kwenye zahanati tumetoboa kisima cha maji ambacho kina uwezo wa kuzalisha lita 2500, maji ambayo yanatosha kwa matumizi ya zahanati. Hata kule Mgaya tumetoboa maji, Mheshimiwa mbunge, napo yapo yanahitaji fedha ya kusambaza maji ili yaweze kuwafikia wananchi mmoja mmoja.
Nataka niwaambie watu wa Ruhala, diwani amezungumza vizuri. Hapa Ruhala kuna vitu vilikuwa havipo. Kipindi tunaingia madarakani 20 hapa tulikuja kuomba kura ili tufanye vitu. Wilaya hii ni wilaya kubwa sana, ina vijiji 87, tuna vitongoji 386. Kweli migao huwa ni shughuli kubwa, yaani kuchukua kitu kupeleka kwenye kijiji chako. Na hii kazi inafanywa na mwenyekiti wa kijiji pamoja na mheshimiwa diwani. Mimi mbunge nakuwa muda mwingi taifa kwa ajili ya kugawana na wabunge wenzangu riziki ama jasho la wananchi ambao wametuchagua. Mimi niko sharp, huwa najitahidi kupambana kuhakikisha kwamba vitu vinakuja pale halmashauri. Vinapokuja pale halmashauri, diwani anaenda kuvuta na yeye kuvutia kwake. Pale ninao madiwani 17 wa kata, ninao madiwani wa viti maalum wengine wanawasaidia hawa wa kata. Tunapokuwa kwenye migao, kila mmoja huwa anawasilisha hoja yake. Diwani wenu huwa anazungumza matatizo ya Ruhala. Akimaliza kuleta pesa kwenye kata, anakaa kikao cha ODC ambacho hapa mlimchagua mwenyekiti wenu huyu dada yangu ambaye tuko naye hapa. Na yeye huyu dada anaanza kufanya kazi ya kuleta maendeleo hapa. Amesema mwenyewe kwa mdomo wake, vipo vitu ambavyo vimefanyika hapa. Hapa kuna choo. Hata mimi wakati nakuja hapo nimeona kulia kwangu kuna choo kimejengwa. Lakini pia amezungumza mheshimiwa diwani, hapa Ruhala tumegundua kuna maji mengi kwenye hii kata. Na hayo maji amesema diwani yana uwezo ya kutulisha Nungwiza, Mpakali, Magalika pamoja na Mwagimagi. Kwa hiyo tunayo bahati kutokana na kijiji chetu hiki cha Ruhala. Naomba tujipigie makofi Ruhala. Yapo maeneo mengine tunafanya tafiti nyingi. Kwa leo niseme kwamba mimi nitawaletea hayo mabati 100 na ngapi? Na 30. Na mwalimu, hayo mabati utayapokea kisheria, kitaalamu, watakapoyaleta haya mabati utayasaini. Watu wangu niko nao hapa wakina Kidenya pamoja na wasaidizi wengine, hayo mabati mtayaleta. Mimi najua nitakuwa niko Dodoma kwa ajili ya kupigania pesa ili zije huku. Kwa hiyo jambo moja, msiniangushe. Kumekuwa na tabia baadhi ya maeneo, sio hapa Ruhala, baadhi ya maeneo mengine.
Mimi nafikiria hivi nini? Hela ya capitation ipo. Mheshimiwa Maganga, naomba Nenda kalinenee bungeni. Kitu kingine, Mheshimiwa Maguru, Tanzania yetu tumekosea sehemu moja, walimu kukaa miaka 20 shule hiyo hiyo, wanajenga mahusiano ya kuwadharau wananchi. Angalau wangekuwa kama vile maaskari Tanzania. Pakali wewe una mabadilisho ya walimu pale, hayupo mwalimu anayekaa miaka 10, 15. Leo vijiji vyetu
Shilingi 380,000
380,000.
Kwa kila mwezi.
Nene nakajaga na hesabu. Ehe, nakachagula mwaka kunene 2020, si ndio? 300,000 na ngapi?
Na 80.
Na 80. Haya, kila mtu si ana kalamu, ana nanili hapa. Hebu zidisha 380,000 mara 12. Ndio. Sasa nataka uniambie, najua zile pesa zimegawanyika kwenye mafungu mbalimbali, ila neno ukarabati limo. Sawa, hapa si una mwenyekiti wa shule?
Sijajua kama amefika. Hajafika.
Hajafika. Msaidizi wake,
Kuna mjumbe wa kamati.
mjumbe wa kamati, sogea hapa, tulitambulira siza tulilanga. Mnisikilize vizuri. Kuanzia leo, mwalimu, hakikisha hizo pesa zinafanya kazi, zionekane zinafanya kazi gani. Na mtamwambia kwamba mbunge amesema hizi pesa zikija ahakikishe ziwe zinafanya nini? Kazi ya kukarabati shule, kwa maana ya madawati pamoja na simenti. Na tizosanga molobu uwo mwene mumuru nukyo shoka nulu mwaka. Sio nene leo sasa. Mnanunua simenti, mnaweka watu wanapiga dipu, majengo yanakuwa safi. Na ndio maana kwenye bajeti ya serikali kila mwaka huwa tunapitisha pesa za capitation, kwa sababu tunajua tunazo shule zilizochoka. Ndio maana tunabariki kwamba zije, lakini zinapokuja wajanja wanakuwa wengi, mnashirikishwa mpaka na wananchi kuibia tena serikali ili tuonekane wasimamizi wa serikali hatufai, aonekane diwani hafai, mbunge aonekane hafai, rais aonekane hafai, pamoja na mwenyekiti wenu. Sasa sio vizuri. Na wewe mwenyekiti koma uruwaruta debile na ngoma na kampu chene. Aha, waweja sana.